Tumekuwa na chanjo nyingi za polio, tumekuwa na awamu karibia tatu, na hii chanjo ambayo tunaiendea, ambayo tutaifanya katika tarehe hizi 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe 4 ni chanjo ya awamu ya 4. Na chanjo hii itatolewa katika vituo vyetu vyote vya kutolea huduma katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na matarajio yetu ni kuchanja watoto 360,859. Na chanjo hii, ndugu wananchi wa wilaya yetu ya Ilala, tunatarajia itafanyika nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Maana yake nikisema nyumba kwa nyumba ni nyumba kwa nyumba. Hatutarajii mtoto ambaye ana umri wa miaka chini ya 5 asipate chanjo hii. Madhara ya kutopata chanjo ni makubwa kwa watoto, ambayo wakati mwingine inasababisha ulemavu kabisa. Kwa hiyo niwaombe wazazi, niwaombe walezi, tutumie nafasi hii ambayo rais wetu amedhamiria kuwa na taifa lenye afya njema. Ndio maana anatumia fedha kuhakikisha kwamba tunawalinda na kuwakinga watoto hawa wenye umri chini ya miaka 5. Na chanjo hii ni salama, haina madhara ya aina yoyote, ni matone. Katika muda wote ambao tumekuwa tukiendesha chanjo kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, wananchi wameshiriki kikamilifu sana, na mimi nawapongeza sana. Kwa hiyo na kwenye hili niendelee kuwasisitiza tujitokeze, tuwalete watoto waweze kuchanjwa. Lakini awamu ya tatu tulitarajia kuchanja watoto wapatao 276,133, lakini katika uchanjaji tuliweza kuchanja watoto 359,843 ambao ni asilimia 130. Na haya yote yanadhihirisha namna ambavyo wananchi wa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam wanauelewa wa kutoa kinga kwa watu pindi serikali inapotumia fedha kwa ajili ya kuwakinga, wawe ni watoto wawe ni watu wakubwa. Tumeshiriki kikamilifu katika kampeni zote ambazo tumekuwa tukizifanya. Na kwa kipindi hiki ni matarajio yangu lengo hili ambalo tumeliweka la watoto 360,859, ambapo nimewaambia Mheshimiwa Rais ametuletea chanjo ambazo ni nyingi kuliko lengo letu. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba hata kama, kwa sababu tunajua jiji letu la Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, kwamba pamoja na malengo haya tunajua kwamba wapo wananchi wengine wataendelea kuja na kuingia katika kipindi hiki ambacho tutakuwa tunaendelea na kampeni ya chanjo katika kipindi cha tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi huu wa 12. Kwa hiyo hata wale wengine wote watakao kuwa wanaingia wageni kutoka sehemu mbalimbali wenye watoto chini ya miaka 5, tunawakaribisha washiriki ili waweze kuwakinga watoto wao na ugonjwa huu hatari.
Wale wote kama alivyosema, tulikuwa na kampeni ya raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa tuna kampeni ya raundi ya nne. Manake hata kama ulipata raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne pia unatakiwa upate. Kwa hiyo niwaombe wananchi waweze kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba watoto wote chini ya miaka 5 wanapata chanjo ya matone bila kumwacha mtoto yote nyuma.
Tunaahidi kushiriki kwenye zoezi hili na tuwaombe wananchi tunaowaongoza kwenye kata 36 ya jiji la Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi ili watoto wetu wapate hii chanjo kwa wingi. Kwa hiyo sisi kama viongozi, niombe watendaji wetu wa kata, mitaa, wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na madiwani wa kata zote 36 tuwe Wa kwanza kuhamasisha wananchi tunaowaongoza, hatimaye zoezi ile ambalo limeletwa na serikali inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan liweze kufanikiwa. Kwa hiyo niombe sana viongozi wenzangu, tuwe mstari wa mbele kuhamasisha nyumba kwa nyumba.